Rais Uhuru Kenyatta hii leo anatarajiwa kutunuku mji wa Nakuru hadhi mpya hadi kuwa jiji, na kupandishwa kwa hadhi yake kwa Nakuru kutakuwa kufanya kuwa jiji kutalifanya kuwa jiji la nne la taifa hili la Kenya, ikiwa ni pamoja na Mombasa, Kisumu na Nairobi. Wakazi wa kaunti hiyo wanatazamia kuwa hadhi hiyo mpya itaifanya Nakuru kupokea fedha zaidi za maendeleo. Na sasa tunaungana naye Marianne Nyambura kutoka kaunti hiyo ya Nakuru. Hii leo mnasonga hadi jiji kutoka kuwa mji. Imepokelewa vipi hadhi hiyo?
Naam, hakika Hassan, ni kwa kweli kwamba siku hii ni siku ambayo imesubiriwa kwa muda mrefu sasa, ambapo tayari wakazi wa Nakuru wanaonyesha kuwa na furaha kutokana na hatua hii, ambapo imekuwa safari ambayo ilianza takriban miaka 4 iliyopita, ambapo kamati maalum iliundwa ili kuangazia masuala tofauti ili kuhakikisha kuwa Nakuru imekuwa mji wa nne katika kaunti, mji wa nne chini ya katiba mpya. Na vile vile pia niweze kuzungumza na baadhi ya wakazi wa kaunti ya Nakuru ambao tayari kama nilivyosema ni kwa kweli kwamba wengi wako na furaha. Pengine labda tu kwa sekunde kidogo uweze kutueleza kama mkazi wa Nakuru, hatua hii ya kupandisha Nakuru hadhi kutoka kuwa mji hadi kuwa jiji, pengine ina maana gani kwako kama mkazi wa Nakuru?
Kama mkaaji wa Nakuru tunajua ya kwamba mji town inapoinuliwa kuwa mji iko na advantages mingi, kwa sababu pia kuna investors wanaweza kuja kuinvest katika huu mji wetu. Pia wakati rates za ama per diem zitaweza kuongezeka, so kumaanisha ya kwamba kutakuwa na watu watakuwa wanatoka nje kuja kutumia hoteli zetu. Hospitality industry itaweza kupanuka kwa sababu watu watakuwa wanakuja kufanya conferencing katika mahoteli zetu, na kumaanisha wakija watakuwa wanaacha pesa katika mji wetu, na hii pia itaweza kuchangia vijana kuweza kupata ajira, kwa sababu zile pesa zinapokuja, investors wakikuja wana invest, wanafungua maybe kampuni, vijana wanaweza kuajiriwa pale. Na pia mji wetu sasa utaweza kupata allocation from national government ya kusupport cities, ya kumaanisha itaweza kupanua infrastructure, kuongeza mambo maybe ya security lights and so on and so forth. Ndio.
Shukran, shukran. Pengine niweze kuzungumza na mkazi mwingine, pengine uanze tu na jina lako uweze kutueleza matarajio yako ni yepi hii leo. Tumeona kwamba umefika hapa mapema, tueleze tu matarajio yako.
Mimi naitwa Francis Mugi Mwangi. Matarajio yangu ni makubwa kwa sababu wakati tukifanyika city kuna mambo mingi ambayo itabadilika. Biashara zitakuwa mzuri, pesa itaongezeka kwa mji, biashara zitakuwa zimekomaa na hata employment itakuwa mingi na kirahisi. So at least we are very happy that we are becoming a city and we have a lot of expectations. Mimi ni mfanyabiashara hapa Nakuru na tunatarajia makubwa kwa sababu as much as the city is becoming, there's a lot that will change.
Labda uweze kutueleza, kuna wale ambao wana tatizo kama mfanyabiashara, je, unahofia kwamba huenda business permits zikaweza kuongezeka, ama kama mkazi wa Nakuru na mfanyabiashara una hofu yoyote pia?
Hata zikiongezeka, the status allows, kwa sababu the more we grow, the more things goes up na the more benefits are coming to the city. Yeah, so there's a lot we are going to get from this upgrading. We are so glad. Yes.
Naam, Hassan, kama ulivyosikia ni baadhi ya maoni kutoka wakazi wa hapa kaunti ya Nakuru. Kama unavyoona nyuma yangu, ni kwa kweli kwamba wakazi wengi tayari washafika hapa kuweza kusubiri kuona pale ambapo Rais Uhuru Kenyatta ataweza kuwasili ili kubadilisha hadhi ya Nakuru kutoka mji hadi kuwa jiji. Kama nilivyosema, ni swala tu ambalo wengi walilisubiria kwa muda mrefu sasa, na huenda kwa sasa siku hii ambayo imefika ni siku ambayo wengi wameipokea kwa furaha. Kwako Hassan.
Naam, shukran sana. Kufikia dhuhuri ya leo tutakuwa tunasema Marianne Nyambura ameripoti kutoka jiji la Nakuru.